Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Watu wenye ulemavu wametajwa kuwa na changamoto nyingi, huku baadhi ya changamoto zikisababishwa na watu wenye tabia ya wizi ambao wanatumia mwanya wa ulemavu wao kuwaibia vifaa vinavyosaidia kuwaongoza kutoka sehemu moja kwenda nyingine mkoani Morogoro. Wakizungumza wakati wa hafla ya kukabidhiwa kwa baiskeli ya magurudumu matatu kwa mlemavu Rose Musa mjini Morogoro, Christina Chibarua amesema kuwa watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi na changamoto nyingine zinatokana na wezi wanaotumia ulemavu wao kuwaibia vifaa vinavyowasaidia katika matembezi.
Shaibiwa kama fimbo tatu. Kwa hiyo sasa hivi nilivyo sina fimbo ya kuweza kujikimu katika kutembea kwangu. Yaani katika kuibiwa fimbo tu mimi ningeomba tu watu nunue fimbo zile za mkunjo. Kwa sababu hauwezi ukapata haraka haraka kitu cha kusema kwa labda mahitaji ya yani ile ya mkunjo, hata ukiwa umesimama unaikunja unaikaba. Lakini hizi ambazo za kusimama hivi umeshika, wenzetu sijui kwa nini wanazipenda hizi fimbo. Tena anaweza akakuibia akaenda kumuuzia mwenzako mwingine. Changamoto kubwa ya maisha ni mahali pa kulala. Kweli tunapo ili nyumba tumekaa, lakini lazima hata angalau jirani amekukabidhi, lakini lazima ulipe allowance ya upangaji. Sasa hapa sisi tunaona kweli ni shida kutokana na hali halisi ambayo sisi hatuna ujira.
Kwa upande wa Rose Musa ambaye amepatiwa msaada wa baiskeli, amesema kuwa baiskeli hiyo itamsaidia kupunguza baadhi ya changamoto ikiwemo yeye kutambaa ardhini wakati anatoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kuanzia chakula ndo hamna ndani kwangu, hata kigodoro cha kulalia, hata tu ndoo za kuchotea maji sina, kulala nalala chini kwenye kiroba tu, sina hata cha kulalia, hata ndoo tu za maji sina. Hata kama kigodoro nipate cha kulalia, kitanda nipate, hata hela tu za kununua vyakula. Mjini kwenyewe naendaga, lakini sipendi kabisa. Naendaga siku moja moja, lakini zingine nakaa nikipata tu hata 5,000 nashinda nyumbani, kwa kuwa kutembea shida kule mjini, naenda tu kwa shida. Lakini kama nina hela ya kula siwezi nikaenda kule mjini. Wote ukapooza, nikakaa kama miaka 3 siongei, ndio kupona basi miguu ikafa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Misufini kata ya Chamwino manispaa Morogoro, Laurent Dimaso, akaeleza namna wanavyowajali watu wenye ulemavu katika serikali yao ya mtaa huo.
Watu kama hawa huwa serikali ina wajali hasa ya mtaa. Na inawajali vipi? Ni kwamba kwanza kabisa inawatambua kwa kuunda vikundi, na sio hawa tu, hata baadhi ya wengine ambao kuna walemavu wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano hata wazee nao wasiojiweza pia serikali inawajali, wameunda vikundi vya kuwawakilisha. Mara nyingi hata kwenye matibabu sasa hivi serikali imewaweka kwenye mstari wa mbele kwamba wanapoenda hospitali wasipate usumbufu, basi wanakuja moja kwa moja kwangu kuwaandikia barua na wanapata matibabu bila shida.
Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Misufini kata ya Chamwino manispaa Morogoro, Hawa Hamisi, amesema namna uongozi wa serikali ya mtaa ilivyoshindwa kusaidia kuwanunulia vifaa mwendo kwa walemavu wa aina mbalimbali kutokana na ukata wa kifedha.
Sisi tumeshindwa kuwahudumia kutokana na nini? Hali zetu bado ziko chini. Ningeomba msaada kutoka na serikalini huko, tupate msaada ili tuwahudumie hawa walemavu. Uongozi tumejitahidi kufanya kuchunguza kwamba tuwasaidie, lakini hatuna pesa za kuwasaidia kwa sababu wanatembelea mikono hadi mpaka choo.
Baiskeli hiyo ina thamani ya shilingi 350,000, imetolewa na marafiki wa Juma Mtanda ikishirikiana na Sylvie Pharmaceutical Limited Morogoro katika kusaidia kupunguza baadhi ya changamoto kwa watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali mkoani Morogoro.
Subscribe MCL Digital.